Jioni ya leo nje ya viwanja vya Benjamin Mkapa Lupaso tupo na Ibra Simba, Ibrahim Aluminium. Ibrahim, inakuwaje?
Eh bwana, kama kawaida ndugu yangu, vipi hali?
Kama kawa, mlikuwa kidogo mnatweta tweta, sasa hivi hali imekuwaje baada ya ushindi wa leo, ushindi mnono wa goli 2-0?
Mimi niwaambie watu kwamba tusikalili na tusiwe na tempo za kipumbavu. Sisi mashabiki siku zote ni watu ambao inabidi tuwe nyuma ya timu ikifanya vizuri na ikifanya vibaya. Walikuwa wanasema kwamba timu ni wazee, tuwaulize sasa hivi hawa ni wazee? Kwa sababu ukiangalia timu tayari na confidence, yani kuna wakati mwingine nikimwangalia yule Benchika yule, aisee, tumeletewa dude gani yani hata sielewi. Yani jamaa ambaye ana experience kubwa, angalia hata kwenye movement ambazo zinatokea labda suspicious ya mipira ya kutenga. Kuna wakati mpaka anaonyesha kwa vitendo kwamba ukuta usije ukasimama tu, maana yake mpira ukipigwa waruke. Ni jinsi gani kocha ambavyo ana nidhamu na mchezo. Tumeona kuna mabadiliko ambayo kayafanya kwenye timu yetu kwa muda mchache. Yaani unaweza ukasema kwamba kakaa na timu na wiki 2. Amebadilisha kila kitu kwenye timu everything. Yaani sisi kwa sasa hivi kilichobaki ni kurudi sisi kama wanachama na mashabiki tuisapoti hii timu kwa sababu asilimia kubwa Simba wakiungana hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Simba wakiungana ndio kila kitu kinakuwa fresh. Angalia mpira ambao umepigwa, hawa Waarabu wenyewe hawajaamini mpaka sasa hivi wako ndani huko. Yaani Simba huwezi kuja kwa, yani inatakiwa uje kwa hesabu nyingi ili umfunge Simba. Hata mechi ambazo zimetokea, mechi ambazo tumeboronga ni kutokana tu na matatizo ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa wachezaji wenyewe. Viongozi wameliona, wameleta kocha ambaye ni the best. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki sisi ni kuisupport timu yetu, inatupa furaha. Yani sasa hivi pia biliani linarudi.
Kwa hiyo baada ya hii leo morali imerudi.
Yes, morali unavyoona imerudi kabisa. Yani morali imerudi na hata ukiangalia timu yetu inafanya vizuri. Angalia mpira tangu umeanza mpaka half time Simba imeshambulia karibia mara sita mara tano kwenye lango la Wydad. Ukiangalia kwa sasa hivi mechi ya pili tunaenda na clean sheet, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwenye mechi yetu. Tulikuwa sisi tunafunga magoli lakini pia tunaruhusu magoli. Sasa hivi jambo hilo halipo na inaonekana kabisa timu inarudi kwenye mstari. Dirisha dogo lishafunguliwa, kuna majina ambayo kocha ashapendekeza. Sisi ambao tunajua za ndani tunajua tunaletea watu gani. Niwaambie wanachama wakae watulie. Hakuna mtu ambaye pia anatakiwa apewe kongole kama Ahmed Ally.
Sawa. Ibra, ukiambiwa utaje man of the match leo kwa upande wako wewe alikuwa ni nani?
Nikiangalia timu yetu imecheza vizuri, lakini kuna wachezaji wawili ambao wameprove wrong sana, akiwemo Henock Inonga pamoja na Fabrice Ngoma. Ni wachezaji ambao walikuwa wanatawala ule uwanja kwa kipindi fulani fulani. Kulikuwa kunatokea kuna movement wanazidiwa, lakini kwa sababu ni watu ambao wana experience kubwa wanaituliza mechi na kocha pia akaliona. Ndio maana kuna sababu ambazo zimefanywa. Kuna mtu kama Hamisi Abdalla hajacheza hata mechi moja, lakini kaingia kwenye mechi kubwa kama hii na kaonyesha kwenye kiwango chake ambacho kakionyesha. Katoa winga zote mbili, wakawa wanaenda kucheza mafulbeki ambao ni vijana wadogo Duchu pamoja na Mwenda. Ukiangalia hawajafanya vibaya, yote ile ni kwa ajili ya kutafuta balance ya timu. Tunaiona kabisa Simba yetu inaenda kurudi. Mimi nampa man of the match Fabrice Ngoma kwenye mechi ya leo.
Sawa, unampa man of the match Fabrice Ngoma. Unamzungumziaje mtu kama Ayub Lakred? Kwa sababu tulikaa na watu ambao tunaangalia na mpira wakasema Manula anatakiwa atupishe kidogo, akae pembeni tena akae mbali sana. Upande wako wewe kama shabiki wa Simba Sport Club unasemaje?
Mimi namba moja. Mimi ni namba moja kwenye hilo, na mimi nilikuwa naamini kwamba Simba wameenda kusajili top top player goalkeeping in Africa. Ukimwangalia Ayubu ametoka kucheza FAR Rabat. Huwezi kuwa kipa mbovu tena ukawa unaanza first 11 kwenye timu na bado ikawa inafanya vizuri timu. Mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba ni muda tu ambao anatakiwa awe ajoin. Unajua kila kitu ni mazingira. Katoka Afrika Kaskazini, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo ni vigeni kwake. Unaona sasa hivi ni mechi ngapi anafanya vizuri. Kuna baadhi ya save ambazo kafanya double save mbili ambazo zilikuwa yani one, one on one, yani alikuwa one against one, alikuwa anafunga goli, lakini Ayubu kwa uwezo wake ameenda kufanya save ambazo kwa mpira ulikuwa huoni, yani ulikuwa huoni kabisa. Angekuwa goalkeeper mbovu sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, lakini kwa sababu ni top goalkeeper, mimi naamini Aishi Manula tunamheshimu, ni goalkeeper wetu ambaye ni Tanzania One, lakini anatakiwa aonyeshe zaidi ili Amweke benchi Ayubu. Naamini kabisa Ayubu ni goalkeeper mkubwa sana.
Kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi falsafa yenu ni kitu gani kuelekea kimataifa? Mnajiona mko wapi?
Sasa hivi ukiangalia tunacheza sexy football, yani kwa watu ambao wanaelewa mpira, tukiangalia mpira wetu ambao tunaocheza, ule utamaduni wa Simba unarudi. Ukiangalia Simba ilikuwa inacheza mpira ambao haueleweki kwenye mechi baadhi zilizopita, lakini sasa hivi kocha Benchika amerudi kwa utaalamu wake, kwa sababu wachezaji ni wale wale, hakujaongezeka hata mchezaji mmoja. Lakini mpaka sasa hivi timu yetu inacheza vizuri. Sisi kama wanachama na mashabiki tuipe support timu yetu kwa hali zote, kwa sababu kuna watu ambao kulikuwa kuna watu ambao wanazungumza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaambie wanachama, Simba uwaga ikiwa ni kitu kimoja, wazee wetu hawajakosea kusema nguvu moja, kauli mbiu. Kwa hiyo mimi nizungumze kwamba sisi tunajiandaa kwa ajili ya mechi ijayo, kwa sababu sasa hivi tushapata pointi 3 ambazo kimahesabu kama tukishinda dhidi ya Jwaneng alafu ASEC akadraw na hawa tayari tusha qualify, yani moja kwa moja kabla hata mechi ya mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana na naamini kwamba tupo kwenye mbio nzuri kabisa wa kwenda robo finali.
Bwana Ibra, shukrani sana na endelee na majukumu yako na furaha yako.
Haya.